Home sweet home. Karibu nyumbani, rudi nyumbani, rejea nyumbani, kwa maana nyumbani kumenoga. Kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa, kubwa zaidi ni Taifa Stars. Unaniona Kapteni Mushi, Joakim Mushi na nenepa ni kwa ajili ya timu yangu ya taifa. Na wewe mtazamaji wetu wa FGA TV hapo ulipo, najua umenenepa ama una furaha kwa ajili ya timu yako ya taifa. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Mimi kwa majina wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji. Karibu sana kijiweni.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Okay, ebana, mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV? Kubwa zaidi ni CHAN 24, kubwa zaidi ni Taifa Stars. Tunajua jana wa Mauritania walikaza, lakini dakika za mwisho Baba Esther Shomari Kapombe, kitu ambacho alikifanya kila Mtanzania kaamka na furaha. Na hawa wote mnaoona ni Watanzania. Nitampa maiki Mtanzania mmoja mmoja na yeye atajitambulisha, alafu atatuambia furaha yake ni ipi, amejisikiaje ushindi wa Taifa Stars dhidi ya Mauritania. Ebana bro, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu.
Kama kawaida, naomba kushikia mic mkuu wangu. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina ambaye hakujui, ambaye hakufahamu, angependa kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Arif Saidi.
Arif Saidi. Unajisikiaje Taifa Stars kushinda jana dhidi ya Mauritania?
Najisikia fresh sana yani.
Okay, unawaambiaje mashabiki wa Kitanzania ambao jana wengi tulikuwa tunaamini kama game inaisha sare?
Nawaambia wasikate tamaa. Tuendelee kuishangilia Taifa Stars. Kombe litabaki kwetu hapa.
Ebana, bro wangu ndivyo anavyomaliza, anakuambia kombe litabaki kwetu. Na hapa anayefuata pia ni Mtanzania. Hawa wote ni Watanzania na hapa tunaongea Kitanzania. Ebana, mambo vipi?
Mambo safi kama kawa.
Kama kaa. Kwa majina unaitwa nani mtazamaji wetu wa FGA TV apate kukujua?
Naitwa Charles Chipe.
Charles Chipe.
Ndio.
Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Timu ya taifa ni timu ya taifa, taifa ni timu kubwa sana na inaweza kutubeba sana. Kwa sisi wa Tanzania tuendelee kuipambania. Tulisema Baba Esther kazeeka, ila akatuonyesha makubwa kwa timu ya taifa. Katubeba, tungepata sare ingekuwa itupendeze.
Ebana, wale wote ambao walikuwa wanasema Baba Esther ni mzee, sasa nadhani kawa prove wrong. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini Watanzania?
Mimi ninachopendekeza Taifa Stars au Watanzania wote tusikate tamaa. Maana watu wanasema oh, Tanzania haiwezi kuchukua kombe, ila tutachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kombe litabaki hapa hapa. Na tusikate tamaa kwamba tusimkatie tamaa mtu, maana mtu ni mtu, sio mnyama.
Tusimkatie mtu tamaa, maana unaambiwa mtu ni mtu, mtu sio mnyama. Ebana, ndugu yangu unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na Mtanzania wa pili, namfuata Mtanzania wa tatu. Ebana, mambo vipi?
Mambo burudani black.
Kwa majina?
Shauri ya sana Asumani.
Okay, wa hii furaha unaizungumziaje? Kwa maana Watanzania wote najua leo hii tumeamka na furaha. Hebu itoe furaha yako.
Bwana, kilichotokea jana, kwanza kama mimi hapa sijategemea, nikajua ile game inatoka sare, lakini mwisho wa siku kila Mtanzania ameona ni furaha kwetu.
Sasa neno moja la mwisho unawaambia nini Watanzania?
Bwana, neno la mwisho kuambia Watanzania wawe na imani na timu yetu.
Watanzania tuwe na imani na timu yetu, ndivyo maneno anayomaliza Mtanzania. Kushoto kwangu sasa naanza ku calm down, na hawa wote ni Watanzania, kila mtu atasema furaha yake, anaisikiaje ama anaiona wapi timu yetu ya taifa. Bro, mambo vipi?
Safi niambie.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Najua ni Mtanzania.
Yes.
Unazungumziaje swala la jana lililotokea kwenye michuano ya CHAN?
Kwa mimi hapa maoni yangu naiombea Taifa Stars iendelee kusonga mbele.
Anaiombea Taifa Stars iendelee kusonga mbele. Ni mchezaji gani wa timu ya taifa ambaye jana alikukosha?
Kwa upande wangu hamna.
Ebana, ndugu yangu anadai kwamba wachezaji wote walimkosha. Ebana, unanidai?
Hamna, sikudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na Mtanzania lakini bado msululu ni mrefu na hawa wote ni Watanzania. Naomba niwasogelee huku tupige nao story. Captain Mush yupo kijiweni. Ebana, mambo vipi?
Kama kawa.
Ududu.
Uhakika.
Kwa mtu ambaye hakufahamu kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Ibrahim Saleh Medi.
Ibrahim Saleh Medi. Unaizungumziaje Taifa Stars?
Ni timu nzuri, wamejiandaa vizuri na tunatumaini watatuachia kikombe hapa hapa Tanzania, kitabakia kikombe chetu.
Okay, ni mchezaji gani wa Taifa Stars ambaye amekuvutia sana toka michuano ya CHAN kuanzisha?
Yani wachezaji wote wanacheza vizuri, ila kwa mfano mchezaji ananivutia sana ni Fei na Mudathir.
Fei na Mudathir. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini Watanzania?
Big up sana Tanzania. I win, tunachukua kombe hili.
Ebana, Tanzania tunachukua kombe letu. Ebana, unanidai?
No.
Hizi hapa.
Ebana, nimemalizana na Mtanzania, namfuata Mtanzania mwingine. Ebana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Ali Katoto.
Ali Katoto.
Yeah.
Hebu izungumzie timu yako ya taifa na furaha ambayo uko nayo.
Kwa furaha ambayo nipo nayo. Jana timu imecheza ise.
Okay. Sasa unawaambia nini mashabiki ambao walikuwa kama hawana imani na timu yetu ya taifa?
Tusikate tamaa, timu inapambana.
Au sio?
Yeah.
Tusikate tamaa.
Timu inapambana.
Ebana, ndivyo maneno ya ndugu yangu Mtanzania anavyomaliza kwamba anakwambia tusikate tamaa, timu inapambana. Hapa bado nipo na Watanzania, kubwa zaidi ni Chani, kubwa zaidi Taifa Stars. Ebana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Ududu.
Good.
Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Imani Ngwadu.
Imani Ngwadu. Wewe ni Mtanzania bila shaka.
Kabisa baba.
Unaiongeleaje timu yetu ya taifa na hii na haya michuano ya Chani ambayo inaendelea hapa Tanzania, Kenya na Uganda?
Kwa kweli sasa hivi Tanzania wanajitahidi sana, wana performance nzuri.
Okay.
Hata kama game ya jana umeiona, wale jamaa wamekaza ila dakika za mwisho Baba Esther mwenyewe kafanya jambo lake na tumefanikiwa kushinda.
Au sio?
Kwa hiyo kikubwa tunawaombea waendelee kupambana hivyo hivyo, wajitahidi na sisi tunawasupport.
Okay, unamzungumziaje Baba Esther ambaye watu wengine walikuwa wanadai kwamba ni mzee?
Moto wake wameuona nafikiri.
Au sio? Sasa unawaambia nini Watanzania, neno moja la mwisho kuelekea Chani, maana tunajua tuna game na Afrika ya Kati, game inayokuja.
Kabisa, hiyo game yenyewe inayokuja tunashinda kwa sababu kikosi wewe mwenyewe unakiona jana kilivyowasha moto.
Okay.
Kwa hiyo tuendelee kuwasupport wa Tanzania, tutafika mbali baba.
Tuendelee kuwasupport wa Tanzania, tutafika mbali. Ndivyo anavyomaliza ndugu yangu Mtanzania mwenzangu, na mimi ni Mtanzania, nipo kijiweni. Kwa majina wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nipo kijiweni bado napiga story. Kubwa zaidi ni Chani, kubwa zaidi ni Taifa Stars. Unaponiona na furahi, ujue na furaha kwa ajili gani. Bado namalizana na Watanzania. E bana, mambo vipi?
Da, bwana ni good.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana, kama unaonekana una furaha sana, ipi siri ya furaha yako?
Siri ya furaha yangu bwana, da, Tanzania kombe libaki hapa hapa.
Siri yake Tanzania kombe libaki. Sasa unawaambiaje mashabiki, wadau, wanachama, mashabiki yoyote yule wa Tanzania ambaye anakutazama kupitia FGA TV?
Bwana, kwa mtu yoyote ananitazama sasa hivi, sawa? Ili kombe watake wastake, lazima libaki hapa Taifa Stars.
Watake wastake, hili kombe lazima libaki hapa hapa Tanzania. Hayo ndo maneno ya shabiki Mtanzania, na mimi ni Mtanzania. Bado unaendelea kupiga story na Watanzania. Kijiwe ni kirefu, yani mstari, yani paka mwisho ni mashabiki tu wa Tanzania na wote wanaongelea Taifa Stars. Eh bana, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa jina lilozoeleka sana niita Sede Wede, yeze yeze mani yeze.
Mani yeze. Najua wewe ni Mtanzania pia.
Naam, mimi ni Mtanzania.
Unaizungumziaje Taifa Stars na mwenendo wake?
Taifa Stars kwa hatua waliokuwa nayo ni hatua nzuri, ila wanatakiwa waongeze juhudi, mikazo iwe mingi, na pia tuna nafasi nzuri kwa sasa. Kikubwa ni kukaza.
Unawaambia nini mashabiki wa Kitanzania?
Mashabiki wa Kitanzania, jambo ambalo naweza kuambia kwa sasa, tujipe kongoe kwanza, na pia tuipatie timu yetu munkali na motisha ili tuweze kulifikia lengo. Hilo ndio jambo la msingi.
Au sio?
Yeah.
Sasa ni moja la mwisho na kuachia uwanja. Hebu iongelee kidogo timu ya taifa na mchezo wa jana dhidi ya Mauritania jinsi ulivyoiona.
Kuhusu mchezo wa jana, japokuwa sikufuatilia vizuri, ila kwa nafasi waliokuwa nayo Taifa Stars wanajitahidi. Wanajitahidi sana. Japokuwa wanasema wazee sijui kwenye timu wanatufelisha, ila chakale ni dhahabu, kinaonekana. Kinaonekana na mambo yaliyofanyika, wametupigisha hatua. Yeah, Baba Esther akafanya jambo zuri.
E bana, mdogo wangu anakuambia chakale ni dhahabu, na mimi nasema hivi, chakale ni dhahabu. Hawa wote ni Watanzania na bado naendelea kupiga story na Watanzania. Kama mnavyoona niko na mjomba wangu ni Mtanzania, tunapiga naye story na kubwa zaidi ni Taifa Stars. E bana bro, mambo vipi?
Bana, mambo swali.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Naomba kushikia mic mkuu.
Safi.
E bana, tunajua kinachoendelea kwenye taifa letu. Kubwa zaidi ni Taifa Stars, kubwa zaidi ni Watanzania. Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Kwa kifupi, naipenda Taifa Stars. Kwanza, mechi ya kwanza tumepiga mtu 2-0. Jana dakika za jioni Baba Esther katuvusha. Tume point 6 hizo.
Okay.
Kwa kifupi tuseme hivi, mimi namuunga mkono wa mama, namuunga mkono atapita tu.
Okay. Sasa unaizungumziaje Taifa Stars ama unaiona wapi nchi yetu na haya hii michuano? Je, ina faida kwetu ama ina hasara kwetu?
Kwa michuano mwaka huu naona kama kuna faida fulani. Alafu baada ya hapo next level inapokuja AFCON ya mwaka 2027, si ndivyo? Tutakuwa tumeshapanga vya kutosha.
Kabisa. Sema yani tatizo liko wapi? Kwenye miundo mbinu, viwanja viboreshwe, vikarabatiwe kabisa.
Okay. Sasa neno moja la mwisho unawaambia nini Watanzania?
Watanzania tusiogope nchi yetu. Tupende timu yetu, yani tuisupport kwa kila hali na mali. Bwana ndugu mtangazaji, yamesha ndio hayo tu.
E bana, ndivyo anavyomaliza Mtanzania, lakini kama mnavyoona Watanzania wapo wengi. Hawa wote ni Watanzania, tunapiga nao story kubwa zaidi. Tunajua timu yetu ya taifa imetupa furaha na hakuna ambaye hana furaha. E bana, mambo vipi mdogo wangu?
Ah, fresh bwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani, mtazamaji wetu wa FGA TV apate kukufahamu?
Naitwa Ezekia Mgoya.
Ezekia Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Mgoya. Ah, timu ya taifa sisi tunaiunga tu mkono, tunaisupport kwa kila jambo.
Okay.
Tunawaombea mazuri kwa kweli.
E bana, kila Mtanzania ambaye anaongea naye anaongea huku anatabasamu, na kama mnavyoona Watanzania ni wengi. Nikisema niongee na mmoja muda mrefu, wengine hawatopata fursa. E bana, ndugu yangu naona anapiga mswaki. Mambo vipi?
Kama Ududu.
Ududu. Kwa majina wanakuita nani?
Alfred Joseph Chui.
Wewe ni Mtanzania bila shaka.
Ndio.
Unaizungumzaje timu yetu ya taifa?
Ipo vizuri mwaka huu.
Au sio?
Ndio.
Unaona kombe kubaki Tanzania?
Kombe ndio itabaki Tanzania.
Unaambia nini sasa neno moja la mwisho wa Tanzania?
Tuendelee kuiunga mkono taifa Tanzania yetu ikae vizuri.
E bana, ndugu yangu ndivyo wanavyosema, tuendelee kuiunga mkono Tanzania yetu, tuendelee kuiunga mkono Taifa Stars wangu. Lakini mimi kama nilivyowaambia, kuna watu lazima nifanya nao mahojiano, kuna watu lazima nipige nao story. E bana bro, mambo vipi?
Boss, subiri kwanza nimalizie.
Mambo vipi? Mambo vipi? Basi mimi naomba nipate unaizungumzaje timu yetu ya taifa mara moja tu.
Baraka, weka hapa. Weka hapa Baraka.
E bana, unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Ehe, hiyo mingapi?
Bosi, nahitaji neno moja kutoka kwako. Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Mingapi? Naiunga mkono.
E bana, ndugu yangu amesema anaiunga mkono na mimi simdai. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Uhakika.
Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Naizungumzia vizuri maana kifupi tunaiombea.
Okay.
Timu ya kwanza imeshinda, ya pili imeshinda, tunaisapoti kwa kila aina, kwa kila kona.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa unawaambiaje Watanzania kuelekea mechi ijayo?
Naambia tu aisapoti kwa kila timu inapokwenda.
Okay.
Wawe karibu nayo, waangalie mchezo unapochezwa, waangalie na formula ya wachezaji.
Okay.
Na watazidi kupata wachezaji wazuri tu, maana tutakapofika huko mbele lazima tutasajili.
Hii ni timu ya taifa hii.
Yeah.
Hii ni timu ya taifa, haina usajili.
Yeah.
E bana, ndugu yangu anakuambia tukifika mbele huko tunaweza tukasajili. Sasa sijui kama timu hii ni furaha. Yaani hii ni furaha ya Watanzania. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama
Naona upo kwenye harakati za asubuhi. Samahani nimekupotezea mudi yako, lakini kubwa zaidi ni timu ya taifa, kubwa zaidi ni chani. Unaizungumziaje timu yetu ya taifa?
Iko vizuri, tunaiombea tu dua, inshallah ipate ushindi, tusonge mbele.
E bana, ndivyo anavyomaliza bro wangu, anaiombea dua ishara ifike mbele. E bana bro, unandai?
Hamna, sina cha kudai mimi.
Hizi hapa. E bana, ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, mimi wananiita Kapteni Mush, Joakimu Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nilikuwa soko la miwa hapa wanapaita Maisha Plus Chamwino, mtaani Chamwino, Maisha Plus. Kubwa zaidi nilikuwa nakusanya maoni ya wadau, kubwa zaidi nilikuwa naongea na Watanzania. Tunajua Watanzania tumekuwa na furaha, Watanzania tumekuwa wenye furaha. Hapa nimeambiwa huyu ndo mtu ambaye anaweza akamalizana na mimi, maana wote wanaogopa. E bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Zakaria.
Zakaria. Bila shaka ni Mtanzania.
Mimi Mtanzania.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mgogo.
Mbukwenyi.
Mbukwa.
Solowenyu.
Alesolonyi.
Wasinuka.
Wela.
Wanongo.
Swano.
Mawili. Wadodo.
Sana.
E bana, ndugu yangu nafurahi kuongea naye kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania. Unaizungumzaje timu yetu ya taifa?
Timu yetu ya taifa iko vizuri.
Okay, hebu waambie Watanzania kwa nini timu yetu ya taifa ipo vizuri? Na je, hili kombe linabaki ama linaondoka?
Hili kombe linabaki. Kombe linabaki, timu iko vizuri, inacheza vizuri.
Unamzungumziaje Baba Esther dakika za jioni?
Dakika za jioni kafanya vizuri sana, kafunga goli kali.
Okay. Sasa unaambia nini neno moja la mwisho, ungewaambia nini mashabiki wa Kitanzania, wadau, wanachama, ungependa kuwaambia nini? Naona bubu kaongea.
Bubu kaongea, timu iko vizuri. Sasa hivi tunafanya vizuri, haina shida yoyote. Nacheza vizuri kimpira, kocha yuko vizuri.
Okay. Bana, wewe ni mfanyabiashara hapa.
Ni mfanyabiashara.
Sasa mimi naomba unipatie zawadi ya Watanzania. Naomba unipatie.
Hapo unapata mua.
God listen Michael, cameraman wangu, naomba twende tukachukue mua kwa ajili ya Watanzania. Hii ni furaha kwa ajili ya Watanzania. Ndugu yangu, naomba God listen, angalia, hii ndo furaha ya Watanzania. Naomba ni game ndio uone.
Naomba nitolee mua ni uone. Naomba nitolee mua niuone. E bana, mtazamaji wetu wa FGA TV. Nige, e bana, mtazamaji wetu wa FGA TV. Hii ndo Tanzania na hawa ndo mashabiki wa Kitanzania. Hawa wanaonyesha ni jinsi gani walivyokuwa na upendo. Na hapa kubwa zaidi, kombe linabaki Tanzania. Kombe linabaki Tanzania. Inyeshe mvua, liwake jua, afe ng'ombe, afe Masai, afe punda, afe mzigo. Hawa ndo Watanzania. Mimi sina mengi, nawaachia Watanzania. Naitwa Captain Mushi, Joakim Mushi, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Hapa paka kombe libaki, paka kombe libaki, na hii zawadi ni kwa ajili yenu. Asante sana.